Alama 82 kwenye msimamo wa ligi, Young Africa leo ametawazwa kuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu, msimu wa 2024 2025, na hatimaye hayawi leo yameweza kuwa. Ni Young Africa ambayo amepeleka kilio kikubwa pale mitaa ya Msimbazi, amepeleka msiba mzito pale mitaa ya Msimbazi. Sasa stori ni nyingi, bora tungecheza au bora tusingecheza, lakini ukweli unabakia pale pale. Wachambuzi tunapokuwa tunazungumza vitu kwenye matukio ya kimpira, tumekuwa tunatupiwa maneno ya kila aina. Wakati mwingine watu wamekuwa wanatudhalilisha kwa matusi ya nguoni. Ni sawa, wakati mwingine ndo namna ambavyo watu labda pengine wanapenda, lakini ukweli utaendelea kuwa pale pale. Simba imeonyesha udhaifu mkubwa sana. Simba imeonyesha ni timu ya kawaida mno. Simba imeonyesha ni hohehahe. Simba imejionyesha kwamba yenyewe si lolote si chochote mbele ya Young Africa. Simba inafungwa mara 5 mfululizo. You can imagine. Mara 5 mfululizo Simba anachapika katika uwanja ule ule wa Benjamin Mkapa. Kwanza ni aibu, lakini Young Africa ambayo imeishia makundi kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika inakuja kutoa kichapo kwenye timu ambayo imecheza fainali. Nadhani mnaweza mkaamini kwamba Young Africa ni timu bora kiasi gani. Uko wakati ambao tumekuwa tukikosoa vikali, especially mimi nimewahi kusema kwamba Simba ni miongoni mwa timu za kawaida sana kwenye ligi kuu Tanzania bara, isipokuwa labda Mobi Psychology ndio imekuwa ikiwasaidia, lakini na ukubwa wa jina lenyewe Simba kwenye ligi umekuwa ukifanya makubwa. Watu wanakuja na hoja za kwamba amecheza fainali ya shirikisho, sio issue. Kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika inaweza ikawa ni anguko la mpira wote wa Afrika, unaweza kukupelekea kufika huko ambako umetarajia kufika. Simba leo amecheza kama alivyocheza na RS Berkane kule Morocco. Ilikuwa ni Simba ambayo haijiamini, ilikuwa ni Simba ambayo muda inapoteza mipira kirahisi, ilikuwa ni Simba ambayo transition zake zote zinanaswa, ilikuwa ni Simba ambayo huwezi kuona teamwork, unaona tu watu wakipiga mbele mpira ukirudi nyuma. Lakini wamebakia salama ndani ya kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili kimekuwa kigumu sana kwa Simba. Musa Pinipini Kamara anaenda kucheza madhambi kwa Pacome Zouzoua. Yes, walilalamika sana kwamba pengine ule mpira haukupaswa kuwa penalty, lakini kwa sababu alikuwa ameugusa Pacome na ulikuwa umeelekea uelekeo tofauti na lango, alikuwa ishatoa pass so far. Lakini kinachoangaliwa ni dhamira ya huyu ambaye ameenda kucheza. Musa Pinipini Kamara amekuwa mwiba mkubwa kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sikatai, ziko momenti ambazo amefanya vizuri na huo ndo wajibu wake. Pale anapokosea mimi ndo nakuja kusema kwamba hapa amekosea. Ni kweli makosa ni ya kibinadamu, sometimes kila mtu anaweza kukosea, lakini unapokosea kwenye eneo lako kuna tatizo, kwa sababu you are professional, that's why uko hapo ambako unatumika. Musa Pinipini Kamara amesababisha jumla ya magoli 10 yeye kama yeye katika jumla ya magoli yote ambayo Simba ameruhusu. Leo amesababisha goli la 10. Maana yake kwenye ligi peke yake amesababisha magoli 8. Ni idadi ya magoli mengi sana kwa golikipa ambaye unatarajia kuwa ni golikipa competent. Yes, no doubt ni golikipa bora wa msimu huu pengine kutokana na record za clean sheet na kadhalika, lakini ukiniletea mimi nitoe maoni kuhusu Musa Pinipini Kamara, nadhani ni wakati mwafaka wa Simba kutafuta changamoto nyingine. Musa Pinipini Kamara ni golikipa ambaye anaweza akawa ameshine, lakini ana makosa mengi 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 ambayo directly yameenda kuiadhibu Simba Sports Club. Bado wana Yakubu. Yakubu nadhani anaweza ka take cover, kwa sababu kama wameendelea kubaki naye bila shaka pengine wanataka kuona namna ambayo wanaweza wakadili na golikipa huyu Musa Pinipini Kamara kwa kumuondosha au kumpa changamoto nyingine. Njoo kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba, wote ni madunduka, wote ni wachezaji wa kawaida. Mwangalie Leonel Ateba alivyofanyiwa sabu akaingia yeye, amefanya nini? Haya, achana na Leonel Ateba. Mwangalie Steven Desse Mukwala alivyokuandaa na amefanya nini? Sisemi kwamba sio wazuri, ila uwezo wao ni wa kawaida. Although wanakosa huduma ya namba 10, Jean Charles Ahoua anaweza akawa pengine MVP wa msimu huu Inawezekana ikawa hivyo pengine kwenye top scorer no doubt namba zinambeba, lakini ni miongoni mwa eneo ambalo Simba Sports limewajeruhi sana. Hakuna link up kati ya safu ya ushambuliaji na safu ya kiungo. Hapa katikati hamna grease, hamna kitu ambacho kinalainisha mambo. Sasa ukishakuwa na timu ambayo hamna link up nzuri, tegemea kwamba wa huku wa huku wa huku wa huku. Sasa lazima mpate individual brilliance. Sasa hizo individual brilliance ikikutana na teamwork hamwezi kufua dafu. Angalia Young Africa. Always tumekuwa tukisema miongoni mwa timu ambazo ni hatari ni Young Africa. Watu ukishasema tu hivyo wanakugeuzia upande wa pili. Umechukua mlungula. Yanga mimi hawezi kunipa chochote, lakini na declare kwamba Yanga ni miongoni mwa timu ambayo ina safu bora sana ya ushambuliaji. Transition yao wanapotoka eneo la katikati kwenda kumwataki adui, oya, Yanga ni kitu kingine. Yanga ni super superbu. Yanga ni kama simba mnyama mwenye njaa inapokuwa inaenda kumwataki adui. Oya, Yanga ni timu moja ambayo ikisakama lango lako mara mbili mara tatu inakuachia manyoya. Kaangalie kwenye mchezo wa leo, mchezo wa ambao tunaweza kusema kwamba ulikuwa ni fainali kwa sababu wanakutana wakiwa wanazidiana alama moja. Yanga alikuwa anacheza akifika kwenye goli la Simba unashika kichwa, lakini Simba kienda kwenye goli la Yanga yani kawaida nale nale. Huo mpira tushaondoka, mpira wa transition is slowly, unamfunga ambaye hajakuwa yuko tayari. Ndio maana hata huyu Jean Charles Ahoua ambaye anaonekana ni mkali amefunga magoli mengi ya kutengwa, lakini tafutie assist anazo nyingi so far, lakini kaziangalie assist anazozitoa, kaziangalie na assist kali ambazo aliwahi kuzitoa Mwamba Lusaka kwenye rekodi zake za mpira wa hapa nchini kwetu. Unagundua kabisa kwamba Jean Charles Ahoua naye ni mtu ambaye ni mchezaji wa kawaida so far, labda ni mtoto, lakini mchezaji ambaye ni mvivu. Yani ni mchezaji ambaye hataki lapsha, muda wote anadondoka. Ni mchezaji ambaye si kijana, hakuofi mikimbio. Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye nilitarajia akimbie sana kiwanjani, atoe jasho jingi, akave eneo kubwa, atumie brilliance aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu kwamba kipawa alichonacho cha kuweza kuchezesha timu, kukaa maeneo ambayo ni hatari, kutoa pass killer, pasi za moto, pasi ambazo ni balaa. Nitarajia kuona hicho kitu, lakini amekuwa ni Jean Charles Ahoua ambaye ni mvivu. Ukiangalia kwenye mchezo wa leo unagundua kabisa ni mchezaji ambaye kwa leo hajaisaidia chochote Simba Sports, kwa sababu hata time ambayo amepata ku score, yani amepata half chance, of course hatuwezi kusema ni full chance, lakini amepata half chance, mpira umeenda juu. Njoo kwa iangalie Young Africa namna ambavyo ilikuwa imejizatiti. Ni timu ambayo ukiangalia kwenye fezi zote ilikuwa iko vizuri. Kwanza Young Africa, mimi ukiniuliza leo nadhani alipaswa kushinda zaidi ya goli mbili kwenye mechi kwa namna ambavyo ilikuwa. Young Africa kipindi cha kwanza alistahili kupata goli hata mbili, kwa sababu wamekosa magoli ya wazi kadha wa kadha na yangepelekea msiba mkubwa sana, pengine hata zile tano zilikuwa zinarudi. Umeona bana. Sasa angalia Yanga namna ambavyo iko, iangalie Simba namna ambavyo iko. Ukizungumza uhalisia kwa namna ya ligi kuu msimu huu namna ambavyo ilikuwa inaenda, ulikuwa unaona kabisa Simba yuko favored kupata ubingwa, kwa sababu aliyeanza kulegalega kwenye mashindano haya ya ligi kuu ni Young Africa. Umeona bana, Young Africa alipoteza mechi mbili mfululizo. Ilifika mahali Simba anampita Young Africa alama 4 kama ambazo leo zimempa ubingwa Young Africa. Lakini katika hali ambayo haishangazi, unaona Simba mara katoa sare na Azam, unaona Simba mara katoa sare na Fountain Gate, unaona Simba mara kangata ulimi dhidi ya Mashujaa, unaona Simba mara kangata ulimi dhidi, yani unaiona timu ambayo imempa comfortability Young Africa ya kuwa mpaka leo anachukua ubingwa. Yani Simba ndo waliuza ubingwa msimu huu. Tunaweza tukasema kwamba walikuwa wanashiriki mashindano ya kimataifa, ni kweli, lakini walipaswa kuwa na kikosi ambacho kinaweza kucompete. Dirisha dogo wangelitumia vizuri basi kuweza kuleta wachezaji ambao wanaweza kaleta changamoto even kwenye ligi, hata kama sio kimataifa. Umeona bana, kwa sababu tunavyozungumza leo Simba ina kikosi finyu. Kwa mfano unamtoa Jean Charles Ahoua unamuingiza nani? Tuje kwa Chamou Karaboue.
Si beki mbaya, ni beki ambaye wakati mwingine si rahisi kuona makosa yake moja kwa moja, lakini ni mchezaji ambaye yuko slow, si mwepesi kwenda kukava matukio, lakini ni pasi zake zimekuwa si nzuri. Angalia hata kipindi cha kwanza alichomesha, alimanusura Simba ruhusu goli kupitia Chamuo. Sasa si beki, si kaliba ya beki ambayo tunatarajia kwenye timu kubwa, timu ambayo inahitaji mataji, awe anatumika hapo. Ndio maana ukiangalia vizuri unaona kabisa Simba inapofanyiwa quick transition, inapofanyiwa quick build up, inaposhambuliwa, inapokuwa iko attacked, watu wanakuja wako speed, inafungwa. Angalia assist ambayo anaitoa Pacome Zouzoua iliyozaa goli la pili. Ni assist ambayo beki mbili zilifuatana kuja kukava. Beki mbili, you can imagine, wamefuatana kuja kubanana hapa juu. Kule nyuma wameacha mtu katoka karibu mita 5 kutoka alipokuwa beki wa mwisho, na katoka kaenda zaidi ya hizo mita na kaenda kuscore. Watu wanamwangalia. Maana yake ni nini? Tulihukumu msimu uliopita kwamba fitness level ya Simba iko chini, lakini nowadays tunaweza tukasema kwamba viwango vya wachezaji wa Simba ni vidogo. Kocha Fadlu Davids amejitahidi ku develop project ya Simba msimu huu. Kwa congratulations kwake, sitoshangaa akiwa ndo kocha bora wa msimu, lakini wachezaji wamemwangusha. Kama si wachezaji basi uongozi ndani ya Simba Sports Club ulimwangusha kwenye kumletea nguvu kazi ambazo zinastahili. Na tamani sana kuambia viongozi wa Simba kwamba huyu ni kocha wa kumbakisha, lakini ni kocha ambaye wanatakiwa sasa kumpa ushirikiano kwenye dirisha hili kubwa la usajili ili kusudi pengine aweze kuwasaidia kuwaletea, lakini pia wasiwe wavivu wa kutoa pesa. Tunavyoitizama Young Africa, wewe angalia Young Africa, hafu njoo kwa Simba ya leo, hafu njoo kwa Simba ile iliyokuwa imefanikiwa sana. Wachezaji wenye umri wa kawaida Afrika wamekuwa si wazuri sana kukupa kitu kikubwa. Njoo kwa mchezaji kama Elie Mpanzu tunamzungumza. Elie Mpanzu ni mchezaji bora, lakini angalia age yake. Hata Kibu Denis mwangalie age yake. Njoo kwa kina Khalid Aucho age yao. Njoo kwa kina Pacome Zouzoua, angalia umri wao. Hata timu ambayo ni bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika RS Berkane, kaangalie kina Dayo. Unaona namna ambavyo ni wachezaji wenye umri mkubwa na wameshavitumikia vilabu kadha wa kadha. Kwa hiyo wakati mwingine Simba kuliko kumleta Steven Desse Mukwala lakini Leonel Ateba, Simba ni heri wangemchukua mtu mmoja anaitwa Mabururu, mmoja tu angeweza kuwafaa. Yote kwa yote, hongera kwa Young Africa kwa kuweza kutwaa ubingwa wa 31 wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na utaratibu naomba ule uwe ule ule wa msimu uliopita. Yes, linachukuliwa kombe. Likishachukuliwa kombe, linaandaliwa paredi, lile gari la Uganda lisikose kuja. Ikishaandaliwa paredi, mitaa ruti inaomba isibadilike, iwe ile ile. Toka airport, ukija airport njoo kati mtaa wa Uhuru na Msimbazi. Bwana njoo kati hapa. Ukishaingia katikati hapa katiza Unyamani, then tafuta njia ya Jangwani, rudi maskani yako. Yaani arumradi tu uwakele, lakini uwaonyeshe kwamba wewe ni nani na uwakumbushe kwamba mpira si kitu chepesi, mpira sio mazoezi, sio mazoea, mpira sio mdomoni, mpira ni vitendo. Simba msajili, acheni maneno maneno.